Akiwa hapa katika chuo cha mafunzo ya Chama cha Mapinduzi Ihemi, vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wameaswa kuwa mstari wa mbele kuifahamu miradi inayotekelezwa na serikali, lakini pili kuisemea ili kuhakikisha basi wanapambana na wale ambao wanaenda kinyume na malengo ya serikali. Lakini kubwa zaidi hivi sasa kipute cha uchaguzi wa serikali za mitaa ndio ambacho kinaendelea. Akifunga mafunzo haya, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Salem Abri amewataka vijana kuchapa kazi ili kujikwamua kiuchumi badala ya kukesha kwenye mitandao ya kijamii bila manufaa yoyote.
Mama yetu anajitoa kuhakikisha kwamba wananchi wananeemeka, anakaa anazungumzwa ovyo. Sisi vijana kweli tunajitahidi wakati mwingine kwenye hamasa tuko vizuri sana, lakini katika kujibia kiongozi wetu anaposhambuliwa tunahitaji jitihada ya ziada kabisa kabisa. Huku tupo dhaifu kwa namna fulani. Sasa wewe unajiposti unatembea barabarani hivi, sasa unataka ule kijana anayekuona apate ujumbe gani? Huko barabarani unatembea, sasa maana yake nini?
Pamoja na mambo mengine, moja ya ajenda kubwa ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa sababu sisi kama vijana tunaamini uchaguzi upo katika uandikishaji.
Hivyo mafunzo haya yametuongezea maarifa, utayari na spirit kwa ajili ya kutoa mchango wetu katika Chama cha Mapinduzi.
Tunaamini mwaka huu vijana wengi wataenda kutimiza haki yao ya msingi, kwanza kujiandikisha kwenye daftari, lakini haki ya pili kugombea wenye sifa, lakini haki ya tatu kupiga kura.
Bado imeonekana vijana wengi hawatengi muda mwingi kuifahamu miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali, jambo linalosababisha baadhi yao kupotosha.
Lakini kwa semina hii tuliyojifunza hapa ndani ya siku 7 hizi hapa katika kambi hii ya Ihemi, hakika naweza nikasema vijana hawa wataenda kuwa mfano na wataenda kuwa namba moja katika kuwatetea viongozi wa CCM na katika kwenda kusema mazuri ya viongozi wa CCM ambao wanatekeleza katika wilaya zao, lakini pia katika kata zao.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Iringa.